Wafayati. Sasa twaingia kwenye Madina. Katika miezi ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika Madina, amefanya ya kuyafanya katika kuleta udugu baina Ausi na Khazraji na baina ya kujenga msikiti. Yote haya ni katika kufunga, kuonesha ule malengo. Muislamu hawezi jenga msikiti ikiwa watu hawajakuwa kitu kimoja. Misikiti haijengwi kwa majina, wala misikiti haijengwi kwa kabila. Hakutaka Maausi wajenge msikiti wao na Makhazraji wajenge msikiti wao, kila mmoja awe na msikiti wa kikabila. Hizi ni nakhwatul jahiliya, nakhwa, fikra za kijahilia. Hata huku kwetu tulishika fikra namna hizo. Kila mtu ataka azikwe na mahali pao pa makabila. Hata alipokufa Sheikh al-Islami, Sheikh al-Islami ilikuwa ni mwanachuoni, ameweka watu pamoja, amesomesha watu tofauti tofauti, kila kabila ameziweka pamoja. Wakati wa kufa kukawa na fujo sana, kila mmoja mtangana, mtaka wa Sheikh al-Islami, thalatha taifa mtaka Sheikh al-Islami. Alikuwa na wanafunzi wa makabila zote. Sasa kukatokea fujo wakati wa kuzikwa. Sarali ndiye alikuwa mkubwa hapa, representative wa governor, akatoa hukumu akasema basi azikwe pale alipokuwa akisomesha, ndo akazikwa pale Makadara. He is the only person ambaye kwamba amezikwa mahali, manake ni neutral ground. Hapa ni kutufundisha sisi namna gani hali nahwa za kijahilia za kikoloni mpaka watu kuzikwa walikuwa namna hiyo. Kisha nakhwatul jahilia zikaendelea na Mwingereza aliakia pampu yale maneno, kukatolewa ardhi mbalimbali kwa makabila mbalimbali. Sarali yeye Mombasa yote, Mombasa yake, hakuja na ardhi hata moja, lakini ikawa yeye ndiye ona, akatukua zipande za ardhi, kawapa Magoa, akawapa Mabaniani, kawapa Bohora, kawapa Hadhrami, kawapa Watangana, ili nini? Kuzidi kutia wage ya watu wazikane kila mahali, ambapo kwamba Mtume aliweka Baqi watu wote. Tutasoma leo katika wafayati tuone Mtume alizika vipi. Ameingia Madina, watu waliokufa mwanzo aliwafanya vipi? Huku kwetu sisi watu walifanywa vipi? Yakawa yale maziara ndio sababu ya watu kugawanyana, kukawa kila mitaa kuna maziara ya kugawanya watu. Wazalia Kama Sarigoi pale, yale maziara ya watu wageni, walikuwa kuna wageni wa kutoka Wanyasa, kutoka Nyasaland, wakawa wazikwa pale. Tarikhi watu hawaijui. Kisha kuna wageni kama Wangazija walikuwa wakizikwa pale. Sasa vitu kama vile wajua ni identity. Sasa ukiwafanya watu wasiwe na identity ni kuwamaliza watu. Siku zote watu huwamaliza watu kwa sababu huwakoseshe identity. Mwamerika katika transatlantic slave trade, dhambi kubwa alizozifanya, alitukua watu kutoka Nigeria, kutoka Sierra Leone, kutoka Congo, kutoka Ghana, kutoka nchi zote za West Africa, akawatia majahazini, akawatanganya. Mcameroon akamtia na Msierra Leone, akamtia na Msenegal, wakawa watu jinsi mbalimbali. Wakifika kule watu hawajui watu wao, wao wajua ni wageni pale. Kisha wakaambiwa nyinyi ni Negroes, niga, mutabakia manigro. Na mpaka leo wale jinsi za Kiafrika kule hawajui, mpaka mmoja akaandika kitabu akatafuta roots zake zikaitwa Alex the Roots, kama mliona ile sinema na Alex Haley, kuonesha namna gani watu walimalizwa. Na hii ukitaka kumaliza watu, kwa sababu kitu identity ya wale watu ni pale mahali wazikwapo. Misikiti si identity ya watu, kwa sababu msikiti hauwezi kuishi zaidi ya miaka 200. Hakuna building yaweza kuishi namna hiyo. Hata siku moja alikuja watu wa magazeti akasema, "This is the oldest mosque." Naambia, "What are you talking about? Mbona mwatutukana nyinyi? Mukisema Mandhry ni msikiti wa ndio the oldest mosque, mwatutukana." Naambia, "Kwa nini?" Nikamwambia, Uislamu umekuja hapa 500 years. Uislamu haukuja 500 years hapa, umekuja kabla ya hapo. Kuna kibla ambacho kwamba chaelekea Baitul Maqdis, kuonesha Uislamu umefika hapa kabla haujafika Madina, kwa sababu kibla cha Baitul Maqdis kilielekea watu wako Madina. Identity ndio kitu kikubwa sana, na utaona muarikh huyu ametia wafayati mwanzo wa tarikhi ili kuonesha namna gani mtume ali take off. Wa fi hadhi sana, katika mwaka huu wa kwanza mtume ameingia, baada ya kufanya miezi ya kwanza tu, tuwufia min almuhajirina Uthman bin Mad'un, alikufa katika muhajirina Uthman bin Mad'un, akhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min arradai, aslama qadiman. Huyu ni ndugu yake mtume kwa kusonda, wamesonda pamoja. Tena aslama qadiman, alisilimu mwanzo katika watu 13 wa kwanza ni yeye, na huyu ndio katika watu waliokwenda Habasha mwanzo. Habasha walikwenda grupu mbili. Grupu ya kwanza Ilikuwa huyu na mtoto wake Asaib, akiitwa Ibni Saib. Yeye Uthman bin Madhuni ni katika watu Mtumi alikuwa akimpenda sana na aliteza dori kubwa sana. Yeye alikuwa kuna kafiri mmoja akimpenda sana, Walid bin Mughira, akawa yeye Walid bin Mughira akamwambia hakuna mtu atamgusa Uthman bin Madhuni, yuko chini ya himaya yangu. Babake Walid, Khalid bin Walidi, matata kweli kweli Walid bin Mughira, lakini juu ya kuwa nino alikimpenda huyu na huyu akawa hampendi, kwa sababu hampendi Mtume. Akagura akaenda zake, akasikia wako Habasha. Kugura kwenda Habasha si kitu cha rahisi kwa watu wa kutoka Maka, watu hawajui bahari. Wakasafiri yeye na mtoto wake na mkewe, wakenda wakavuka bahari, wakenda mpaka Habasha. Walipofika Habasha, akapata habari kwamba watu wa Maka wamesilimu. Uliteremka aya, afa min hadha alhadithi tajabun wa tadhakuna wala tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi waabudu. Waislamu akasujudu, Mtume akasujudu, akasikia na Makureshi wamesujudu, akatoka kwa hamu naye kurudi Maka. Akifika Maka ni fake news, ni kama hizi zilioko za kina Fox News na CNN na nini eh? Akifika ona pale pale Walid bin Mughira akasema, msimguse huyu, huyu ni tini yangu huyu. Yule akamwambia la, sitaki kuwa chini ya himaya yako, wata mimi niteswe kama wateswavyo wengine, kina Bilali na kina Ammar bin Yasir, wale watu wanyonge. Hakuna neno, akamwambia sitaki, mimi nataka kuhifadhiwa na Mungu. Uthman bin Madhuni akawa siku moja yuko Alkaaba, amsikia mmoja shair asema, atoa ubaiti Labiba ala kulli shay'in ma khala batilun, kila kitu ni batili isipokuwa illa ma khala Allahu batilun. Kisha mbele yake amesema mtaikumbuka ule ubeti. Akamtolea makosa yule kwa kuwa wa kullu naimin, na kila starehe zitamalizika. Yule akamwambia la, makosa hapo, isipokuwa naimul janna, kila naimin zailun, kila starehe zitamalizika, na ulimwengu wote huna kivuli, isipokuwa naim ndo zitamalizika. Yule akamwambia a, illa naimul janna. Kwa kuwa yule Labib amesema maneno yale, akapigwa sana, akapigwa mpaka tolewa jito, akaona raha kabisa kwa kuwa amepigwa kwa sababu ya ndia ya Mwenyezi Mungu. Huyu Uthman bin Madhun. Na mkewe naye pia aliteza dori kubwa sana.
Alikuwa mtu karibu sana na Khadija. Alipokufa Khadija ilikuwa ni msiba mkubwa sana kwa Mtume. Akamwona Mtume ameathirika sana, akamwendea Mtume akamwambia, basi huowi? Akamwambia la, siwezi kuoa, siwezi kuoa. Naambia hata ni akamhimiza aowe ili asahau. Pigo ilikuwa kubwa sana, kwa sababu mwanzilishi wa dini ilikuwa ni Khadija. Alisilimu kabla yeye mtume kujua kwamba yeye ni mtume. Alipokuja tu aanza kumwambia mneno, alimtukua mpaka kwa Waraka bin Nawfal, kisha akamwambia, bwana, namna gani wewe, sina musi, si mambo ya mashetani hayo bwana. Hiyo ni ishara kubwa sana. Kwa hivyo Khadija ndo mtume ilikuwa kila akitoka akiingia nyumbani dhakara Khadija, mtume alikimtaja Khadija. Basi ikawa pigo lake kubwa. Mkewe huyu Uthman bin Madhuni akamwambia, kuonaje nkuoze Salma, Sauda binti Zam'a? Akamwambia akiwa ataka nitamuoa. Akamwendea Sauda, Sauda akakubali, akamwendea babake. Babake akasema, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, hakuna kufu zaidi yake huyu. Alimuona mtume kwa ile nasaba yake, hakumuona ni Muhammadu Rasulullah, akafurahi sana. Kisha baadaye ikafanywa harusi, kisha akamwozesha Aisha, akenda kwa Abubakar, akenda kwa Aisha. Saidina Abubakar alikuwa ashamtakia Jubair bin Mut'im, alikuwa ashatakiwa kutoka mdogo kwamba utamuoa Aisha. Alipokuja mtume watu wote ikapinduka. Saidina Aisha, Saidina Abubakar hakufikiria, manake akimchukulia mtume kama ndugu yake, basi kuonesha ule mkewe naye aliteza dori kubwa sana katika maisha ya mtume sallallahu alaihi wasallam, dori la Uthman bin Madhun. Kisha Uthman bin Madhun ni huyo tulivyosema tele sacrifice yake, akaja akafa, amekufa kwenye ziweo za mtume. Mtume alilia sana, akamshika mwenyewe mtume, akamkafini. Mtume ni mtu wa kwanza huyu aliyekwenda kuna watu humkafini maiti, baada kabla kumkafini maiti hubusiwa. Mtume ndo alimbusu Uthman bin Madhun. Uthman bin Madhun alipomzika alitia maji kwenye kaburi kama vile tutiavyo. Mtu wa kwanza kutiwa maji ilikuwa ni Uthman bin Madhun. Akaleta jiwe akaliweka kwenye kaburi, akasema ili wallah ala kabrihi hajaran. Na huyu katika chini pale wa hajara alhijrateni, aligura hijra mbili, alikwenda mara ya kwanza, kisha akaenda Madina. Na alipozikwa, walamma dufina amara alayhi salatu wassalam bi an yarusha qabruhu bilmai, kutia maji. Ndiye mtu wa kwanza.
Wa wadaa ala kabrihi hajaran, akaeka jiwe kwenye kaburi. Kisha akasema nini? Ataalamu bihi qabra akhi, nipate kujua kaburi ya ndugu yangu. Msiatukele makaburi mkaeka nini, mweke alama mpate kwenda kuwazuru wale watu. Wa adfanu ilayhi, na akazikwa mamata min ahli, katika watu wangu. Ndo ukenda Madina mpaka leo ukiangalia pale walipozikwa, alipozikwa Ibrahim mtoto wa Mtume, alipozikwa wake za Mtume, na amezikwa Uthman bin Mad'un pale. Wa hadha, na hili lilikuwa kana alqasdu min wadhi alahjari, ile kuweka jiwe ala almaqabir, la ma yaksudu ahlu lusuri alakhira, si wale watu ambao kwamba wamezama za mwisho kwenu iko hiyo min tashyidi alhayakil ala alquburi, kama kuweka mahekalu kwenye kaburi. Hakuweka lile jiwe kama ni sanamu. Wa taswiriha bisuwarin, ati ameweka na ikawa ni kama ni picha. Tura fi aini nadhirina kal asnami, iwe watu wapate kuona wamewekwa kama sanamu. Lakini liyati aqarib almayit, limliwekwa lile jiwe ili wale watu wa maiti wayasnau indaha ihtifalatin kathira, na hufanywa mambo mengi watu wa sasa pande za Masri kule, pande za wapi, hufanywa mambo mengi. Tashabaha ma kana yafaluhu mushriku Makka inda maabidihim, walikuwa wakifanya washirikina wa Maka katika mahali pao pa kuabudu. Wa min alabthi fi'lu shay'in lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha hufanywa mambo ambayo kwamba mtume hakufanya, mimma yataallaqu bil umuri al-akhirah, yalofungamana na mambo ya kiakhira. Lengo ilikuwa watu wamjue yule ni nani, wamsome yule ni nani. Na kila mahali kuna vitu kama hivi. Madina kuna mtume, ukitoka ukenda Taif kuna Abdullah bin Abbas amezikwa pale. Ukitoka kwenda Wapugu Urdun utapata wanazuoni mbalimbali, maimamu wote kuna makaburi yao, ili watu wajue, ili watu waende wakazuru. Mitume yote imewekwa pale, si kwamba pale ni masanamu ya kwenda kuyaabudu, la. Na lao mtu enda kuabudu kaburi ashakuwa mushrik. Ukienda pale wasoma dua, na Mwenyezi Mungu asema inna Allaha qaribun minal muhsinina, Mungu yuko karibu na watu wema. Wala hatufikirii kwamba wale watu ni wakubwa kumshinda mtume au nini, la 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 la, ni watu wema kama Ahlul Kahfi, mpaka lile jibwa lake pia likawa latajwa kwenye Qur'ani kwa sababu amekuwa na watu wema. Wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasidi. Na pale wewe utamwombea yule maiti, utajiombea na wewe pia. Mahali popote ambapo kwamba kuna watu wema, roho nino, Mwenyezi Mungu hutukua dua yako, humuombi yeye yule, wewe wamuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu kipenzi chake iko pale. Ndo kwenye Qur'ani saa zote Watajwa watu wema. Kwenye swala ukiswali, wa ala ibadillahi salihina. Ukisoma Suratul Fatiha, an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, an'amta alaihim, wale watu walioneemesha. Basi Uthman bin Madhuni ni huyo. Na wamata min al-ansari As'ad bin Zurara, katika Ansari alikufa huyu As'ad bin Zurara. As'ad bin Zurara ni katika nukaba, alitagua katika watu waliokuja Madina, kutoka Madina kuja Maka, walikuja watu. Mtume alikuwa kumaka akifanya dawa. Sisi hata watumishi wetu hatuwafanyi dawa. Sisi hata watumishi wetu hatuwafanyi dawa. Utaki kamwe silimu, maanake atafanya kazi, atakwenda misikitini, atakwenda hivi, akataka akae vile vile. Na akisilimu mbefahamu, ukifanya mateso nitakutoa kazini. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Maka, watu wamekuja kwenye musimu al-Hajj, watu wamekuja kufanya biashara, wamekuja awaita kwenye neno. As'ad bin Zurara ni katika watu waliokuja Maka, alikuwa miaka mdogo sana, karibu miaka 20. Akaita jamaa zake Banu Najari, na ni Banu Najari hawa ni coincidence mzuri sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Yule Hashim alioa Madina katika Banu Najari. Sasa ikawa kuna link na wale Madina, kulikuwa na Mayahudi kule wakieleza kwamba kutatukuja mtume akhiru zamani. Sasa ikawa zaingia kwenye fikra zao, na huyu As'ad bin Zurara ikawa ni kitu cha mwingia papa, akapambana na mtume, akawaita watu wake, wakenda watu 12, yeye ndo mtu wa kwanza, na yeye akataguliwa ndio kiongozi wa wasemaji wa wakamwamini mtume. Watu wa Madina wa kwanza waliokuja, huyu ndiye mtu wa kwanza. Akawaambia jamaa zao, sisi tumekuja hapa tumemwamini huyu, kuna cost tutailipa, watu wa Maka hawatatuwata, kuna sanctions utafanyiwa za kibiashara, kuna mateso utapata. Kwa hivyo si kwamba kutakuwa easy ride, ni challenges. Mumekubali, tumekubali. Akatoka As'ad bin Zurara, akamwambia Rasulullah, tupe na mtu ataka tusomeshe. Mtume akatagua ambassador. Ambassador siku zote ukitagua, hutagui ambassador kama political appointee, kwa sababu walikuletea kura nyingi au kwa sababu walikupa mapesa mengi. Political appointee ya mtumi, kwanza yule mtu hataki kamwe yeye mwenyewe, ni mtumi mtagua. Akamtagua Mus'ab bin Umair, akaenda na As'ad bin Zurara, wakashikana na As'ad bin Zurara. Mwaka wa pili ikaja watu 72 kusilimu, na Khazraji ndio wengi, Banu Najari na yeye yuko, akasilimisha Madina nzima. Mtume hakujenga msikiti, hakufanya dawa kwanza, hakujenga kitu kwanza, alijenga watu. Akifika Madina watu wako tayari wa kuingia msikitini. Wewe utakwenda mwituni ndio ukajenge msikiti, hakuna Waislamu. Nenda kautie Uislamu kwanza, prepare the ground. Mtume ali prepare the ground. Mus'ab bin Umair akaifanya kazi na As'ad bin Zurara.
Asad bin Zurara huyu hakuelekea kibla kwa sababu alikufa kabla fawallu wajhaka shatra almasjid alharam. Mwenyezi Mungu akamteremshia aya, wama kana Allahu liyudhia imanakum, ile imanakum ilimterekea Asad bin Zurara. Mwenyezi Mungu hakuwa kwamba itapotea zile swala zako, imanakum ni swala zenu, ili Asad bin Zurara wale walioelekea Baitul Maqdis. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikitika sana, kwa sababu huyu ndo alifanya kazi kubwa sana na alimswalia yeye. Mtu wa kwanza kuswaliwa na Mtume ilikuwa ni Asad bin Zurara. Ilikuwa wengine kama kina Khadija hawakupata kuswaliwa kwa sababu alikuwa hakuna swalatul janeza wakati ule, lakini huyu ndio mtu wa kwanza akamswalia Asad bin Zurara. Mtume akamtia mwenyewe kaburini, na ni mtu wa kwanza kuzikwa ndani ya Baqi baada ya Uthman bin Madhuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye Banu Najari walimwendea wakamwambia Rasulullah, huyu ndio alikuwa lida wetu, Naqib Banu Najjar. Walamma mata, walipokufa watu wakamwambia, bwana, hatuna tena mtu, tutagulie mtu nino. Akamwambia, mimi nitakuwa ni nakibu wenu, mi ndio representative wa Banu Najjar. Wakafurahi sana kwa sababu lianna ibna ukhta alqaumu minhum, kijana cha ukhti yenu ni katika nyinyi. Wamata aidan, na alikufa pia Albarra bin Ma'rur, ahadu nuqaba, mmoja katika viongozi wa Kiansari. Wa huwa alladhi kana yatakallamu anil qaumi fi alaqaba thania, yeye ndo alisimama akawasemea watu kukubali. Ikawa ni mpigo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na upande wa pili Maka, wa mata min mushriki Maka fi hadhihi sana Alwalid bin Mughira, alikufa huyu Walid bin Mughira. Walamma htudhira, alipokuwa yuko taabani wafa, jazaa alifanya albabaika. Faqala Abu Jahl, Abu Jahl abu ma jazuka ya am, kitu gani cha kubabaisha wewe? Faqala wallahi ma bi min jazain min almauti, mimi sikubabaika na mauti, walakin akhafu an yudhhira dinu abi Kibsha bimaka, lakini naogopea kwamba dini ya yule mtunga mbuzi yule itadhihiri sana, itakuwa na nguvu bimaka. Fakala Abu Sufyani, Abu Sufyani akasema la takhafu, sio hilo usiliogope. Inni dhaminun alla yadhhar, mimi nakutukulia dhamana kwamba halitopatikana hilo. Ikawa yeye ndo wa kwanza kwenye fathi Maka. Mtume akiingia alimwambia Mtume, Mtume asema man dakhara albayt alharami fahuwa aminun, mwenye kuingia msikitini ameaminika. Akamwambia Mtume, basi nena wa man dakhala dara Abi Sufyani fahuwa aminun, na atakaingia nyumbani kwangu ameaminika.
Ilikuwa ni mrongo wa maneno aliposema Abu Sufyani, ilikuwa njitu rongo tu. Wa fiha aidan mata Al-As bin Wail al-Asahami, pia alikufa huyu Al-As bin Wail al-Sahami. Waqad kafa Allahu almuslimina, Mwenyezi Mungu alitosheleza Waislamu sharra hadhaini, shari la hawa wawili ambao ni ashaqiyeni, ndugu wawili. Sasa tuingia mwaka wa pili. Huu ulikuwa mwaka wa kwanza wa tarikhi. Tumefundishwa wale watu waliojenga ule Uislamu, kina Uthman bin Madhuni na mkewe, tarikhi imeneno. Tumemsoma Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair huyu katika vita vya Uhud alikuwa ampigana akakatwa mkono mmoja na bado aendelea. Minal mu'minina rijalun, ilimteremkia yeye. Katika waumini kuna mijana dume, sadaqu ma ahadullah, walikubali, waliamini kweli. Wewe umevunjika kidole tu ukawa balaa, huwezi kwenda, balaa huwezi kunini, au ntoka angal tu huwezi kucheza mpira. Yule ankatwa mkono na huku apigana. Ndio Mwenyezi Mungu asema sadaqu ma ahadullah faminhum man qadha nahba, kuna wengine washatangulia kina Mute kama huyo Mus'ab bin Umair akiitwa Raihana ta Quraish. Mtume alilia sana alipokwenda kumwangalia kwenye pale alipozikwa pale, kwa sababu ni mtoto wa kitajiri, lakini akakubali umaskini kwa sababu ya Mtume. Alipozikwa ile kafani ikipelekwa chini, huku juu yateremka, ikipelekwa juu yapandisha no chini. Mtume alilia sana, Rehana ta Quraish. Mus'ab bin Umair, Mtume akimpenda sana Mus'ab, na ndio aliotia Uislamu Madina. Wallahu wa rasuluhu a'lam.